Tarehe 20 na kwa leo tarehe 20 na ngapi? Jumapili najua tarehe 28, kisha tarehe 27. Leo tarehe 26. Tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2028. 2028 tena. Kwani kuna nini? Imekuwaje? Miayo niache. Niache kabisa. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 na sasa ni rada ya Central ya Clouds TV, chakula cha kihabari ambacho tumepewa dhamana ili uweze kukipata. Siko peke yangu. Fausta Salakana, mkalimani wa lugha ya alama, tuko naye pamoja. Mimi ni Aras Kapiga. Karibu sana. Asante sana. Rada leo inaanzia jijini Dar es Salaam ambapo Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi aliowateua kukumbuka kuwa vyeo walivyo navyo ni dhamana tu na kwamba wasinyanyue mabega na kwenda kuwakandamiza wananchi na badala yake wawape huduma bora, kwani wao ndio waliowaweka madarakani. Rajab Chwaya amepewa kibali na Rada kuja na undani wa taarifa hii. Karibu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi mbalimbali Ikulu jijini Dar es Salaam na kuwataka kutanguliza maslahi ya wananchi na taifa mbele badala ya kunenepesha mifuko yao binafsi. Akifafanua kuhusiana na kauli hiyo, Dr. Samia amesema baadhi ya viongozi licha ya kula viapo kwa imani ya dini zao ambavyo vinaonekana mbele ya wananchi na Mungu, wamekuwa wakijisahau wanapokuwa mamlakani na kusahau kuheshimu mamlaka iliyowaweka madarakani huku wakilimbikiza mali.
Ukifika hapo, maslahi yako binafsi kama mwanadamu sawa, lakini mbele ni maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa alafu yako binafsi kama mwanadamu. Sasa wale mliozoea kutumia nafasi zenu kwa kujinufaisha nyinyi au kujinyanyua nyinyi kabla ya kunyanyua taifa, naomba kama upo kwenye madaraka rekebisha kabla sijakuona, lakini kama ndo unaingia tambua hilo kwamba maslahi yako baadaye, maslahi ya taifa mbele.
Akisisitiza uwajibikaji na maadili, Dr. Samia anasema mbali ya viongozi wanaokiuka viapo, dhambi hiyo kuwarudia, yeye ataendelea na utaratibu wake wa kuwatumbua viongozi watakaoenda nje ya utaratibu.
Waswahili pia wanasema madaraka haya ni nguo ya kuazima. Ukiitumia vizuri mwenyewe anakuona unaivaa vizuri, unatoka mnadhifu, ufanye utovu wa adabu uko nje, unakwenda unarudi vizuri, anaweza akakustahimilia hata wiki, wiki mbili, tatu, kabakia na nguo yake, shati na suruali yake, anakutizama. Lakini akibaini unatovuka adabu kwa nguo yake aliyokuazima, hatakaa, atachukua nguo yake. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba madaraka haya ni nguo ya kuazima. Haistiri nini? Haistiri mambo. Saa yoyote inaweza ikakuvuka. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukaweke heshima kama kanuni zetu, miongozo yetu na sheria zetu zinavyotutaka.
Baadaye akatoa wito kwa waziri mpya wa mambo ya nje ya nchi na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mahmoud Thabit Kombo.
Amefanya kazi kubwa sana ya kubrand nchi yetu, ya kuijengea heshima nchi yetu. Tuna heshima nzuri sana ulimwenguni. Kwa nendeni mkae, mulinde heshima ya nchi yetu. Kubwa kwenda kuboresha utendaji ndani ya wizara hiyo na tufanye yale yanayotaka. Moja linalolalamikiwa kwenu ni bureaucracy. Lakini pia kuwa karibu na mabalozi wa nchi zingine. Kwa hiyo Mahmoud, ninavyokujua wewe chakaramu unaingia kila pahali, lakini sasa kuingia ingia yako iende kwa mwala. Nikisema kwa mwala unanielewa.
Kuna kitu hapo ambacho kiukweli kimenitafakarisha sana. Cheo ni kama nguo ya kuazima. Alikuazima nguo yake, akikuona unaitembea na nguo yake kwa adabu, inamletea heshima, ataendelea kukuachia achia kwa wiki moja au mpaka wiki mbili, lakini kama nguo yake hautendei heshima, anaweza akakuvua. Asante sana rais wangu.
Nikiondoka hapo Dar es Salaam, basi kuna habari nyingine tena ambayo inasema waziri wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax ameitaka shule ya sekondari ya Makongo Dar es Salaam kuwa kituo ambacho kinazalisha wataalamu wenye weledi na uzoefu, na ili tukuweza kufikia hilo, anawahamasisha walimu shuleni hapo kutoa elimu iliyo bora. Kwa hisani ya Rada Mwajab Shafi tujuze zaidi.
Elimu ya msingi sekondari iliyo bora inatajwa kuwa ndio msingi wa ustawi wa jamii yoyote ile kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kiteknolojia na kiulinzi. Hivyo shule nchini zinahamasishwa kuzalisha wanafunzi wenye viwango bora vya ufaulu na weledi ili kuwa na taifa lenye wataalamu mahiri. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo jipya la ghorofa lenye madarasa 12 la shule ya Kongwe ya Makongo iliyoanzishwa miaka 50 iliyopita, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax amesema wakati taifa likihangaika kusimamia maadili na nidhamu, walimu wana jukumu la kutengeneza wanafunzi wenye maarifa.
Na sasa hivi kama taifa tunahangaika na maadili, tunahangaika na nidhamu. Kwa hiyo tuweze hata kuhamisha katika maeneo mengine, katika shule nyingine, mbinu tunazozitumia ili vijana wetu wawe vijana wenye maadili, wawe vijana wenye nidhamu, lakini pamoja na maarifa tunayoyataka.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Jacob John Mkunda amesema jengo hilo ni mwanzo wa mabadiliko ya shule zote za jeshi hasa zilizoko mkoa wa Dar es Salaam kutoa mchango kwa wananchi wa Tanzania hasa katika kukuza elimu na nidhamu.
Lakini ilipofika miaka hiyo sasa ya 70, 80, askari wakaanza kuingia jeshi wakiwa tayari wameshakuwa au wameshahitimu kidato cha nne. Hali hiyo ilipelekea serikali pia kutoa maelekezo kwamba sasa tuandikishe askari waliomaliza kidato cha nne.
Ya Januari 2025 tutakuwa na wanafunzi wa shule ya msingi ambao idadi kubwa inategemewa kutoka ndani ya kambi na ya maeneo yanayotuzunguka, kwani wengi wapeleka watoto mbali kwenda kutafuta elimu hasa English medium.
Hafla hiyo ya uzinduzi wa jengo hilo lililogharimu bilioni 1.7 imehudhuriwa na wakuu wa jeshi wastaafu akiwemo Jenerali Robert Mboma na Jenerali Venance Mabeyo na mkuu wa shule aliyoipa umaarufu Makongo Kanali Idi Kipingu.
Baada ya taarifa hiyo, sasa tunaelekea Kilimanjaro. Balozi wa Uingereza hapa nchini David Concar yeye amesema kwamba nchi yake itaendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya Tanzania katika kupambana na ugonjwa wa UKIMWI ili tu kuweza kutimiza malengo ya kimataifa ya muda wa kati na mrefu ili kuona hakuna maambukizi mapya, unyanyapaa na vifo vinavyohusiana na VVU. Lucia Yostash amepewa kibali na Rada tujuze zaidi.
Zaidi ya wapanda mlima 71 wameshiriki kampeni ya kila mwaka ya GGM Kili Challenge mjini Moshi, Kilimanjaro ili kuunga mkono juhudi zilizofanywa na serikali ya Tanzania katika kupambana na ugonjwa wa UKIMWI. Akizungumza baada ya kukamilika kwa kampeni hiyo iliyoandaliwa na kampuni ya dhahabu ya Geita Gold Mining kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Kupambana na UKIMWI TACAIDS, Balozi David Concar amesema nchi yake itaendelea kuunga mkono tukio hilo ili kukomesha kabisa maambukizi ya VVU.
The largest contributors to the Global Fund against.
Njia kuu ambayo Uingereza inafanya ni kuwa mmoja wa wachangiaji wakubwa wa mifuko ya kimataifa wa kupambana na UKIMWI, kifua kikuu na malaria. Kwa miaka 3 kutoka 2024 hadi 2026, Uingereza itatoa pauni bilioni 1 kwa mfuko huo ambao kwa ujumla utatoa dola milioni 602 kwa Tanzania.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Geita Gold Mining, Mhandisi Mzua Mkende, amesema kampeni hiyo inayofanyika kwa mwaka wa 22 inalenga kukusanya fedha kuchangia jitihada za serikali ya Tanzania kufikia malengo maambukizi mapya sifuri, unyanyapaa sifuri na vifo vinavyohusiana na UKIMWI sifuri.
Geita Gold Mining Limited Kilimanjaro Challenge Against HIV AIDS Trust.
Tunapokusanyika hapa ili kusherehekea mafanikio yenu, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kukabiliana na hofu zenu na kushindwa mojawapo ya milima mirefu zaidi yenye changamoto duniani.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS, Dr. Jerome Kamwela amesema Tanzania inafanya vizuri kuelekea malengo ya kimataifa ya muda mrefu na wakati ambao ni kufikia 95 3 kufikia mwaka 2025, ambazo kama takwimu za karibuni zinavyoonyesha kuwa kuna watu milioni 1.7 wanaishi na VVU. Hivyo 95 ya kwanza ni kuona watu hao wanatambuliwa na kujua hali zao.
95 ya pili ni kwamba wale wote waliotambulika kwamba wanaishi na virusi vya UKIMWI waweze kuanza kutumia dawa za ARV, na kwenye hilo tumepita lengo, tumefikia asilimia 98.
Sasa ni zamu ya Mara. Katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ameliomba jeshi la polisi hapa nchini kuweza kuongeza nguvu sasa katika kupambana na uhalifu wa wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa ili tu wafugaji pia waweze kunufaika na nguvu za kazi zao. Nelson Katunzi, asante, tujuze zaidi.
Zaidi ya wapanda mlima 71 wameshiriki
Viongozi wa ACT Wazalendo wapo katika mikoa tofauti nchini kuhamasisha wananchi kujiunga na chama hicho, na katika kutimiza jukumu hilo masuala mbalimbali yamejitokeza na kujadiliwa, ikiwemo suala la upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu, maji na miundombinu bora. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu akiwa katika jimbo la Rorya mkoa wa Mara analitaka jeshi la polisi nchini kuongeza nguvu katika kupambana na uhalifu wa wizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa.
Sasa ninafikisha ujumbe kwa Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi kwamba ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi liongeze nguvu katika kupambana na uhalifu wa wizi wa mifugo katika wilaya ya Rorya na maeneo ya wafugaji kanda ya Ziwa. Tunaomba sana.
Nyinyi ni Watanzania kama walivyo wao, nyinyi ni binadamu kama walivyo wao, nyinyi ni wafanyabiashara kama walivyo wafanyabiashara wengine. Nina message kwa watu wawili. Wa kwanza anaitwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya. Namwambia Ummy aje atekeleze ahadi zake za kujenga hospitali katika kila kata, na sio hospitali za majengo. Tunataka hospitali zilizokamilika kuanzia vipimo mpaka madaktari.
Kwingineko mkoani Kigoma, kiongozi mstaafu wa chama hicho ndugu Zitto Kabwe akiwa katika kata ya Kasanda jimbo la Buyungu mkoani Kigoma, mbali na kusajili wanachama, amesema kupitia utafiti aliyoufanya unaonyesha wananchi wengi hawafurahishwi na mpangilio wa ajira zinazotengenezwa kupatikana.
ACT Wazalendo iko tayari kubuni mikakati na kuitekeleza ambayo itafanya uchumi ukue kwa kasi zaidi na kuzalisha ajira nyingi na bora.
Kwingineko, katika kuunga mkono juhudi za serikali kuweza kuhakikisha kwamba inainua sekta ya kilimo na kukifanya kuwa chenye tija kwa wananchi, kampuni ya GF Truck imezindua kampeni ya kukopesha fedha kwa wakulima kwa kushirikiana na taasisi ya kifedha ya EFTA ili waweze tu kununua vifaa na mitambo itakayoboresha utendaji wa kwao. Nura Mohamed, asante, tujuze zaidi undani wa taarifa hii.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kwamba zaidi ya asilimia 61 ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo kama njia ya kujiongezea kipato, huku wengine wakikifanya kwa ajili ya kujipatia chakula. Licha takwimu kuonyesha juu ya watu wanaojihusisha na kilimo, wengi miongoni mwao wamekuwa wakifanya kilimo cha kijungujiko kwa kukosa vifaa na zana za kisasa na hivyo kushindwa kujiletea maendeleo. Ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita iliyoongeza bajeti ya kilimo kwa zaidi ya asilimia 200, kampuni ya GF Truck inaingia makubaliano ya kibiashara na taasisi ya kifedha ya IFTA ili kutoa mkopo na huduma za kifedha kwa wakulima.
Na sekta ya kilimo imepewa kipaumbele kubwa sana.
Na ukianza kuona miundombinu iliyokopo imewekeza, tukiongelea umwagiliaji, kuna mambo mengi yaliyokopo yanaendelea katika sekta ya kilimo. Kadri mashamba yanavyoendelea kuwa, yana mahitaji ya kusafisha mshamba, kuna mahitaji ya kupeleka sokoni. So sisi tunasema tumeingia ubia na EFTA ili mradi kuweza kuitatua hiyo changamoto.
Kutokana na msukumo ulioko katika serikali ya awamu ya sita na Wizara ya Kilimo, tukasema na sisi tuchangie katika huo msukumo kuwawezesha wakulima. Tunasema tunaenda kufanya kilimo cha biashara. Kwa hiyo ili ufanye kilimo cha biashara lazima uwe na nyenzo za madhubuti na lazima uwe na support. Kama kwa mfano kuna after sale services hapa utapewa, hautapewa kifaa tu. Watu waliofaidika na hii mikopo ni zaidi ya watu 100,000 kwa asilimia 60 ya hizo hela zote, kwa sababu miaka 10 ya kwanza yote tulikuwa tunatoa pesa katika kilimo peke yake. Sasa hivi tunatoa katika sekta zote.
Anaitwa Mwewe, yuko tayari pia kutuonesha nini ambacho amekiona siku ya leo. Karibu tuungane na Jicho la Mwewe.
D963 CMC School Bus namba 11. Sijui nihitaji jina la shule sijui itakuwaje. Hao wakurugenzi wa shule hizi wanajua kama magari yao yapo katika hali hii kweli? Sijui. Jicho la Mwewe linashuhudia gari linalohusika na ubebaji wa watoto wetu kwenda shule na kuwarudisha majumbani mwao likiwa katika hali mbaya kweli, tena barabarani. Tazama indiketa za upande wa kushoto, kisha tazama exhaust, lile bomba la kutolea moshi. Usisahau kugandisha macho yako kwenye bodi la gari lenyewe. Unaona nini? Gari limepinda eh? Sasa mwewe anajiuliza, amshtaki nani hapa? Dereva anaendesha gari hili au mkurugenzi aliyempa HR wa shule hii kazi ya kumwajiri dereva huyu? Kwani walimu, wazazi na wafanyakazi wa shule husika hawaoni gari lao kama ni bovu kiasi hiki? Haya basi, wazee wa feva, gari hilo hapo. Hatutaki kuja kusikia habari zingine kwa watoto wetu. Fuatilieni gari hili lisiingie barabarani mpaka lirekebishwe, yasije yakatokea yaliyotokea kipindi kile cha nyuma. Mwenyezi Mungu awaepushi watoto wetu. Kutoka barabara ya Kimara hana la ziada. Mwewe ameonyesha gari bovu la shule linalotembea barabarani, kisha anaruka zake kurudi Kiotani. Huyu
Mwewe na wewe ka baba nsipitwe. Basi sawa, naomba nikuunganishe na Sports Lady viwanjani, tukimbie kwa pamoja kabla hatujakamilisha rada ya siku ya leo. Karibu sana.
Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sasa ni kupitisha viwanjani ukazifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, na moja kwa moja tuangazie taarifa za hapa nyumbani. Wadau wa michezo nchini wamepongeza utaratibu wa mashindano ya Ndondo Cup kwa kuwa umeisogeza huduma ya afya bure katika viwanja vinavyotumika kwenye michezo hiyo ya hatua ya 16 bora inayoendelea hivi sasa. Mwanamichezo David Kampista ndiye ambaye anakuja na undani wa taarifa hii.
Bwana, ili uweze kuwa mwanamichezo bora inashauriwa uweze kufahamu ama kujua afya yako. Ndio maana michuano ya Ndondo Cup ambayo imefikia hatua ya 16 bora hivi sasa michezo inapigwa katika viwanja Kines pamoja na Bandari, huduma ya afya. Leo nimefika Kines na kutana na wadau mbalimbali ambao wanapongeza waandaaji wa mashindano ya Ndondo Cup ambao ni Clouds Media kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wamesogeza huduma hii muhimu zaidi kwa wanamichezo nje ya viwanja. Wanazungumzia hili kwa kina, huku wakiamini kwamba ndio msingi mzuri zaidi kwa wanamichezo kuwa na afya bora.
Mimi nasema kama ninavyozungumza, kwa sababu lazima tupime afya. Kuna maradhi yasiyoambukiza, sukari, presha, UTI, malaria. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi. You supposed to do the traditional every day, day in day out. When you wake up during the morning, You supposed to do it, my brother.
Bwana, hiyo kwanza swala la afya bwana, kwa kimsingi ni jambo zuri sana. Au si jambo zuri? Kwa hiyo kama Ndondo Cup mmemstari swala hili hapa, vijana tujitokeze sana kwa wingi, tupime cheki afya yako. Najua afya ndio kitu cha kwanza. Unajua afya ndio mtaji wa kwanza, wenyewe wanasema.
Kitaka kucheza mpira vizuri, ujue kwamba una afya njema kabisa. Hapo utacheza mpira na uhakika.
Na hata shabiki pia.
Hata shabiki naye pia akija akipima afya yake, akiingia uwanjani anajua afya yake iko safi kabisa.
Inaichukulia ni kampeni nzuri sana kwa sababu kama unavyoona hii michuano ya ndondo ni mashabiki wengi ni vijana kama sisi na tunatokea katika uswahilini kule. Kwa hiyo hii hapa inaonekana kabisa ni katika kujali afya zetu, kwa sababu wengi bado sisi ni mabachela. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitapita hapa kupima afya na then nitachukua zana zangu kwa ajili ya kujikinga zaidi.
Katika masuala yale pale. Mbona uhakika niliondoka na box juzi natumia tumia mtaani huko. Nazo kibao.
Patashika ya michuano ya Ndondo Cup imefikia patamu, hatua ya 16 bora, timu zikisaka nafasi ya kucheza robo fainali. Michezo inapigwa katika kiwanja cha Kinesi, lakini pia kule Bandari wilayani Temeke. Kutoka uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam, mimi ni David Kampisa, endelea kuitazama Clouds TV.
Waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa chama cha Netball Tanzania utakaofanyika Julai 30 jijini Arusha. Mwenyekiti wa Chaneta Sherozi Banji anaeleza maandalizi mpaka sasa sambamba na uwepo wa mashindano ya ligi ya mabingwa yatakayoanza Agosti mosi 2024.
Nawaomba wakazi wa Arusha wajitokeze kwa wingi kipindi ambapo tunaanza mashindano yetu, kwa sababu mashindano ni ya wazi. Basi waje pale tuweze kufurahi, tuweze tukaangalia wachezaji wa netball wanavyojitoa kwa hali na mali, na mikoa ya jirani basi waweze kufika ili kuhakikisha kwamba wanakuja wanatupa hamasa, wanawapa hamasa wachezaji na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Tuweke kambi sasa jijini Dodoma ambapo katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali ya mtaa wa Makole kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini imeanzisha mashindano maalum ya mpira wa miguu yenye lengo la kuhamasisha vijana kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Mwanamichezo James Bunuma ndiye ambaye amesheheni undani wa taarifa hii.
Amani Mulagizi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, amesema wanamichezo wote wanapaswa kujitokeza kwa wingi kupiga kura pale muda wa uchaguzi utakapofika ili kupata viongozi bora ambao watawasaidia kufanikisha ndoto zao.
Kuwa mwanamichezo haipelekei kukuzuia wewe kuwa kiongozi wa nafasi yote kuanzia serikali za mitaa na mpaka nafasi zinazoendelea huko juu. Kwa hiyo tunahamasisha waende kujitokeza kugombea nafasi, wala haziwezi kuwasababisha wakashindwa kutekeleza majukumu yao ya michezo.
Shukrani sana. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Makole Omari Omari amesema mashindano hayo yatasaidia kuongeza hamasa kwa jamii kushiriki katika uchaguzi na kuibua vipaji vya wakazi wa kata hiyo.
Na kushirikisha timu takriban 13 za kata ya Makole na timu jirani za kata jirani, kata ya Viwandani pamoja na kata ya Tambukareli, kwa timu moja moja kuja kushiriki katika mashindano haya.
Kocha mkuu wa kikosi cha vijana cha Dodoma Jiji Omari Omaro amesema atatumia mashindano ya Diwani Cup kupata vijana atakaowatumia kwenye kikosi chake.
Ni mashindano mazuri na kwetu yanatusaidia kama timu kuja kuangalia vijana wadogo ambao wanashiriki katika mashindano haya, na tunapata vijana wengi ambao wamepatikana hapa na wako timu ya vijana kupitia haya mashindano.
Kutoka jijini Dodoma, James Bunuma, Clouds TV, Viwanjani.
Asante sana kwa kutukimbiza viwanjani Nura Mohamed, na tunakushukuru pia wewe uliyechagua Rada Central Clouds TV. Shukrani zetu zinaweza zisibebe dhana halisi, lakini kiukweli bado utabakia kuwa mtu wa maana siku zote kwa sababu umechagua Clouds TV. Fausta Salakana, mkalimani wa lugha ya alama, mimi ni Haris Kapiga. Mungu akitujalia uzima, tukutane tena wakati mwingine. Asante.